هتريحنا تويتي وترد النادي الاهلي بركلات الترجيح 4-3.
Miaka ya 1910, wakati pilikapilika za wakoloni wakiendelea kutafuta mali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, Watanzania baadhi walikuwa wakipanga njia za namna gani watajinasua kutoka katika mikono ya wakoloni. Wakati huo wakoloni walikuwa wameshaanzisha timu zao za soka, ambapo walikutana na familia zao kuburudika kwa pamoja. Watanzania nao hawakuwa nyuma katika hilo, nao walianzisha timu yao miaka hiyo ya 1910, lakini ilikuja kutambulika rasmi miaka ya 1935 ikiitwa New Young. Timu hiyo iliyoundwa na wakazi wa Dar es Salaam iliruhusiwa kushiriki ligi ambayo ilikuwa ikiundwa na timu za wachezaji wasiokuwa wa Afrika. Timu hiyo ya New Young ilikivutia sana chama cha TANU ambacho kiliamua kuitumia timu hiyo katika shughuli za ukombozi. TANU nayo ikaamua kuwa na rangi zake mbili zinazoendana na timu hiyo ya New Young ambazo ni njano pamoja na kijani. Lakini kumbukwe, baada ya kufanya vibaya katika ligi, klabu ya New Young ambayo ilikuja kubadilisha jina na kuwa Young Africans, baadhi ya watu walijitoa na kuunda timu yao iliyoitwa Queens FC ambayo kwa sasa inaitwa Simba. Bado tuko na historia. Mwaka 1988 shangwe kuu linapita mitaa ya London, shangwe ambalo lilikosekana miaka 18 iliyopita, likielekea katika viunga vya washika bunduki wa jiji hilo, klabu ya Arsenal, baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Ni mwaka ambao Manchester United ilimaliza katika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi. Ndiyo mwaka ambao Chelsea walikuwa mabingwa wa ligi daraja la kwanza. Lakini ndiyo mwaka ambao Tanzania inampokea shujaa wa kombe la Kagame akiwa na klabu ya Yanga aliyefunga magoli 6 na kuwa mfungaji bora, ambaye aliikosesha klabu ya Yanga kuelekea hatua ya 16 bora katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pale nchini Misri. Anaitwa SAID BAHANUZI. Novemba 23, 1988, Tanzania ikiwa katika furaha ya amani na utulivu, inampokea kijana fundi wa soka SAID BAHANUZI, kijana ambaye alianza kuonyesha ubora wake akiwa na klabu ya Mtibwa Sugar, hatimaye kusajiliwa na klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ilikuwa ni jioni moja ya 2014 pale nchini Misri, majira ya saa 12 jioni kwa saa za kwetu ni kama saa 1 hivi. Kipute kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu na Watanzania kilikuwa kikitarajia kuanza kati ya wenyeji Al Ahly dhidi ya Young Africans. Vijana wa Young Africans wao waliingia dimbani wakiwa wanajiamini, kwani katika mchezo wa awali nyumbani waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Young Africans waliingia dimbani wakiwa na morali ya kutosha. Hebu tazama kikosi hiki cha dhahabu kikiwa na watu kama Deogratias Munishi, Mbuyu Twite, Oscar Joshua, Kelvin Yondan, Nadri Harbu Cannavaro, Frank Domayo Chumvi, Simon Msuva, Mrisho Ngasa, Didier Kavumbagu, Emmanuel Okwi, Hamisi Kiiza, huku Bahanuzi akiingia kuchukua nafasi ya Hamisi Kiiza na Thumani Idi Chuji akichukua nafasi ya Mrisho Ngasa. Hii ndiyo mechi yenye historia kubwa sana na ya kukumbukwa, kwani soka lililopigwa hapa ni soka la viwango vikubwa mno. Hadi mchezo unatamatika, Al Ahly 1 Yanga 0, na mikwaju ya penati ikaenda kuamua. Nani anaikumbuka panenka ya El Capitano Nadri Harbu Cannavaro? Ufundi wa Dida kupangua penati mbili, je, nani anaukumbuka? Baada ya Dida kupangua penati, ikafika zamu ya Yanga kwenda kupiga penati, ambayo ndiyo penati ilikuwa ya mwisho, ambayo ilikuwa ya kuamua kwa Yanga wasonge mbele ama wabaki. Fundi mshambuliaji mzawa aliyevaliwa jezi nambari 11 uwanjani, ambaye amevaa jezi kubwa zaidi duniani, aliaminiwa na mamilioni ya wanajangwani kuipeperusha bendera ya njano na kijani. Anarudi nyuma, anajiandaa kupiga, mwamuzi anamruhusu sasa piga. Wananchi wanajiandaa kushangilia. Mtangazaji wa Kiarabu roho inamdunda, Waarabu wote wanasali kila mmoja kwa lugha yake. Kijana na hesabu 1, 2, 3, anamchambua golikipa. Kipa anaruka kushoto, yeye anapiga kulia nje kabisa ya goli. Oh, what a miss!
Wanajangwani waligubikwa na machozi, uchungu kwa vijana wa wanajangwani. Nani asiyeukumbuka usiku ule? Nani asiyeikumbuka Jumapili ile? Nani asiyeukumbuka mwaka wa 2014 ule? Oh, taifa linagubikwa na machozi. Machozi yanatiririka kama ambavyo Afrika ilimwaga machozi kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 2010 baada ya Asamoah Gyan kuikosesha Ghana kuendelea mbele katika mashindano ya kombe la dunia. Bahati mbaya kwa Bahanuzi ambaye hadi sasa hajulikani yuko wapi au soka lake limekufa. Ukimwona mwambie bado tunamkumbuka.